Mtazamaji, na katika ngazi za elimu ni kwamba katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok amesema serikali ya Rais William Ruto iko tayari kuwaajiri walimu 24,000 kabla ya mwaka huu kutamatika kama njia moja ya kuboresha masomo zaidi na vilevile kupunguza msongamano wa walimu waliohitimu nchini. Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwa shule ya wasichana ya Kapsabet, Bitok hata hivyo amewataka walimu wakuu watayarishe wanafunzi kukumbatia na kuelewa ratiba ya mtaala mpya kabla ya wanafunzi kuendelea nao mwaka ujao. Aidha, waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano amepigia debe hatua ya Rais William Ruto kuweka misuli yote katika elimu na kufufua uchumi.
Announced another employment of 24,000 teachers before the end of this year. Principals of schools have been asked to ensure that they provide pathways and subject combinations so that learners from next week can be able to apply for respective pathways.
Kapsabet Girls will continue to shine, will continue to produce women of success and women of honor and leaders for this country. The Kenya economy has now become the sixth biggest economy in Africa, which is an improvement from number 8 that we were in 2022.